Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia chaneli zetu Abu Jadawi Online TV na Masjid Zainab, hasa hasa katika darsa zetu za USUULUL-FIQHI. Leo pia ni mwendelezo wa darsa ya USUULUL-FIQHI, na kipengele tunachoanza nacho leo ni kipengele kinachosema as-sahabatu kulluhum adul, maswahaba wote ni waadilifu. Na hii ndiyo aqida au msimamo wa ahlu sunnati wal jamaa, ya kwamba as-sahabatu kulluhum adul, maswahaba wote ni waadilifu. As-sahabiyu huwa alladhi ijtamaa halu kaunihi musliman, sahaba ni yule ambaye imekutana hali ya kuwa kwake ni Muislam, bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau lam yatil ijtimauhu bihi, hata kama kule kukutana kwake na Mtume hakuja kuwa ni kwa muda mrefu. Thumma mata ala alislam, kisha akafa katika Uislamu. Huyo ndio sahaba. Kwa hiyo sahaba ni yule ambaye kakutana na Mtume hali ya kuwa kwake ni Muislamu, japo kule kukutana kwake na Mtume si kwa muda mrefu, akafa hali ya kuwa ni Muislamu. Huyo ni sahaba. Kwa mtu akikuuliza taarifu ya sahaba mwambie hivyo. Walladhi alayhi salaful umma, na ule msimamo ambao wamekwenda nao salaful umma, umma uliopita, umma wa watu wema, wa jumhurul khalaf, na jamhuri ya wanawazuoni waliokuja nyuma yao, anna sahabata kulluhum adul. Msimamo wao wanasema kwamba masahaba wote ni waadilifu. Fala yubhathu an adalatihim, basi haitakiwi kufanya utafiti au kupekenyua pekenyua kunako uadilifu wao, fi riwayatin, katika riwaya, wala shahada, wala katika ushahidi, katika mapokezi ya hadithi wala katika ushahidi hakutakiwi kupekenyuliwa pekenyuliwa kuhusiana na kadhia ya maswahaba, kwa sababu wote ni waadilifu. Lianna Allaha athna alaihim fi kitabihi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifia katika kitabu chake. Wa madahahum rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, na akawasifia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqal, mtume akasema, khairu nnas qarni, bora ya watu ni watu waliokuweko katika karne yangu mimi. Walau lam yaridi fi nasi taadiluhum, na hata kama kusingekuja katika nasu dalili ya kuwaadilisha hao maswahaba, lakana fima tawatara min halihim wa salahihim ma yuqta'u biadalatihim, basi ingekuwa katika kile kilichotawaturi kutokana na hali zao na wema wao, ni miongoni mwa vile vitu ambayo inatakiwa kupitisha uamuzi wa mkato kuhusu uadilifu wao, hata kama isingekuja aya inayozungumzia uadilifu wao, hata kama isingelikuja hadithi inayozungumzia uadilifu wao, Yani kwa namna ambavyo imetawaturi kutokana na hali zao masahaba, namna walivyokuwa na wema wao, namna walivyokuwa, basi ilikuwa inatosha kabisa kupitishiwa uamuzi kwamba mabwana hao ni waadilifu. Kwa Mtume kawasifia, Allah kawasifia. Allah amewasifia wakati gani? Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurat wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqi yu'jibu zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Na sehemu nyingine nyingi tu Allah anazungumzia namna alivyowaridhia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo msimamo wetu sisi Ahlu Sunnati wal Jamaa ni kwamba as-sahabatu kulluhum adulu, masahaba wote ni waadilifu. Baada ya kukisoma kipengele hicho, sasa tutatazama kaifiyatu riwayati wa turuqul adai, namna ya upokeaji wa hadithi na njia za kufikisha hadithi. Kuna namna ya kupokea hadithi na kuna namna ya kufikisha hadithi, yani njia za kufikisha hadithi. Aina ya kwanza, qiraatu shaykhi ala tilmidhi liyarwiya anhu, ni kisomo cha shekhe anaisoma hadithi mbele ya mwanafunzi ili mwanafunzi aipokee hadithi hiyo. Hiyo ni aina ya kwanza, inaitwa qiraatu shaykh ala tilmidhi liyarwiya anhu, ni kisomo cha shekhe anaisoma hadithi mbele ya mwanafunzi ili mwanafunzi aipokee hadithi hiyo au apokee kutoka kwake. Fayajuzu litilmidhi hinaidh an yaqula, basi inajuzu kwa mwanafunzi wakati huo kusema. Upokeaji wa namna hiyo inajuzu kwa mwanafunzi kusema hadathani au akhbarani au qala fulani, alinihadithia au alinieleza au alisema fulani, au sami'tu fulanan, au nilimsikia fulani, yaqulu, akisema. Wa hadhihi a'la turuqi, na hii ndiyo njia ya juu zaidi kuliko njia nyingine zote. Aina ya kwanza hiyo, na namna ya kupokea na namna ya kufikisha. Lakini njia ya pili, an yaqra at-tilmidhu ala shaykhi, ni mwanafunzi kusoma hadithi mbele ya shekhe. Fayuqiruhu shaykhu au fayuqirrahu shaykhu, kisha yule shekhe anamkubalia yule mwanafunzi, anasema kweli hiyo ni riwaya yangu mimi, anakubali, anakiri. Wayajuzu litilmidhi hinaidh an yaqula, na inajuzu kwa mwanafunzi wakati huo kusema ambaana au hadathana fulan qiraatan alayhi, alituambia au alituhadithia fulani hali ya kuwa ni kisomo nilichokisoma mbele yake. Kwa hiyo namna ya kupokea ni mwanafunzi anasoma hadithi mbele ya shekhe, shekhe anaikubali ile hadithi. Sasa ufikishaji ndio atasema ambaana, alituambia, au hadathana fulani, au alituhadithia fulani, qiraatun alayhi, hali ya kuwa ni hadithi niliyoisoma mbele yake, akaikiri akaikubali. Walau iktasara faqala, japo atafupisha akasema ambaana au hadathana, alituambia au alituhadithia, duna an yaqula qiraatan alayhi, pasina kusema hili neno qiraatan alayhi, akafupizika tu juu ya kusema ambaana au hadathana. Fajamhuru lfuqahau walmuhadithina, basi jumhuri ya wanawazuoni wa fiqhi na wanawazuoni wa hadithi, ala jawazihi, wamekwenda katika kauli juu ya kujuzu kwake, na juzu kufanya hivyo. Lianna iqrarahu, kwa kuwa kule kukubali kwake yule shekhe, Fi quwwati ikhbarihi, kuko katika nguvu ya kumweleza kwake, au kuko katika nguvu ya kueleza kwake ile hadithi. Fala yakunu kadhiban, basi haiwezi ikawa ni hadithi ya urongo, au hawezi akawa ni mrongo. Wa hadhihi tariqatu hiya almusammatu bil'irdi au bil'ardhi, na njia hii ndio ile inayoitwa al-ardhu. Utasikia nimearidhi, kwa hiyo inaitwa al-ardhu. Wa shartu sihhati hadhihi tariqa, na sharti ya kusihi njia hii, an yakuna shaykhu aliman bima yaqra'uhu alayhi tilmidh, anatakiwa shekhe awe ni mjuzi wa kila anachokisoma mwanafunzi mbele yake. Ndio miongoni mwa sharti za kusihi njia hii, yule shekhe awe ni mjuzi wa kile anachokisoma mwanafunzi mbele yake. Hiyo ni njia ya pili. Lakini njia ya tatu ya namna ya kupokea hadithi na namna ya kufikisha inaitwa al-ijaza. Ndio utasikia hili neno wengi wanalitumia, nimepewa ijaza, nimepokea ijaza. Ni njia inayoitwa al-ijaza. Wa hiya an ya'dhina ash-shaykhu litilmidhihi biriwayati marwiyatan, nako ni shekhe kumruhusu mwanafunzi wake apokee riwaya. Wa a'laha, na njia iliyokuwa ya juu zaidi au na ijaza iliyokuwa ya juu zaidi, ayujiza lahu riwayatan kitaban muayyan, ni kumruhusu kupokea kitabu maalum, ndio ijaza iliyokuwa ya juu. Ndio akasema wa a'laha, na ijaza iliyokuwa ya juu zaidi, ayujiza lahu, amruhusu riwayatun kitabun muayyan, kupokea kitabu maalum. Waduna dhalika, na ijaza iliyokuwa chini ya hapo, anyujiza lahu riwayata jamia marwiyatihi, ni kumruhusu mwanafunzi kupokea riwaya zake zote. Hiyo ni ijaza iliyokuwa ya chini. Mimi nakuruhusu wewe kupokea riwaya zangu zote, ni ijaza iliyokuwa ya chini. Lakini iliyokuwa ya juu ni kumruhusu kupokea kitabu maalum. Wayajibu ala tilmidhi, na ni wajibu juu ya mwanafunzi alfahs, kufanya utafiti, yani kukagua, an usulil mujayaz, kunako ile misingi iliyoruhusiwa. Fama saha indahu min hadithihi hadatha bihi, basi kile kitakachosihi mbele yake miongoni mwa hadithi zake yule shekhe atakihadithia. Wayajuzu litilmidhi an yaqula, na inajuzu kwa mwanafunzi kusema hadathani au akhbarani ijaza, alinihadithia au alinieleza hali ya kuwa ni ijaza. Kwa hiyo atasema hivyo wakati wa kufikisha. Namna ya nne ya kupokea hadithi na njia ya kufikisha inaitwa almunawala. Almunawala ni nini? Wahiya an yaqula shaykhu litilmidhi, nako ni shekhe kumwambia mwanafunzi, khudh hadha alkitab farwihi anni, chukua kitabu hiki kipokee kutoka kwangu. Wahiya naw'u min alijaza, nayo ni aina fulani ya ijaza pia, illa annahu shurita fiha, isipokuwa yenyewe imeshartiwa ndani yake, an yadfaa shaykhu aslahu litilmidh, ampe shekhe mwanafunzi msingi wake. Yani yule shekhe ampe mwanafunzi msingi wa kile kitabu, ndio sharti. Wayajuzu litilmidhi, na inajuzu kwa mwanafunzi an yaqula, kusema hadathani au akhbarani ijazatan au munawala. Anaruhusiwa mwanafunzi kusema alinihadithia au alinieleza hali ya kuwa ni ijaza, au anaweza akatumia munawala hali ya kuwa ni kupeana. Njia ya tano, namna ya kupokea na kufikisha inaitwa alwijada. Wahia an yajida shay'an maktuba, nako ni mwanafunzi kukuta kitu kimeandikwa. Yaarifu katibahu, anamjua mwandishi wake. Fayaqulu, basi atasema wajadtu bikhati fulani, nimekuta kwa hati ya fulani. Fa in qurinat biidhni sahibiha qubilat, ikiwa itaoanishwa Na idhini ya mwenye nayo itakubalika. Wa ila, na kama haikuoanishwa, haikukurubishwa, ruddati, itakataliwa. Wala yambaghi an yarwiya illa ma ya'lamu sama'ahu wa hifdhahu wa dhabtahu ila wakti al-adai, na wala haitakikani kupokea isipokuwa kile anachotambua usikivu wake na akatambua hifadhi yake na udhibiti wake mpaka ule wakati wa kufikisha. Yani huo umekisikia na umekihifadhi na umekidhibiti mpaka pale unapokwenda kufikisha, ndio inatakiwa iwe hivyo. Bihaithu ya'lamu anna ma addahu huwa alladhi sami'ahu, kwa namna ambavyo anatakiwa ajue kile alichokifikisha ndicho ambacho alichokisikia. Walam yataghayyar minhu harfun, na wala hakijabadilika kutokana nacho hata herufi moja, haikubadilika kutokana nacho hata herufi moja. Fa in shakka fi shay'in minhu, ikiwa atatilia shaka katika kitu chochote kutokana na hicho alichokipokea, falyatruku riwayatahu, basi anatakiwa aache kupokea kwake. Falau kana fi masmuatihi ani Zuhuri mathalan, ikiwa katika vile vitu alivyovisikia kutoka kwa Imamu Zuhuri kwa mfano, hadithan, ni hadithi moja, shakka fi samaihi minhu, aliyotilia shaka namna ya kuisikia kwake kutoka kwake, ikiwa ni hadithi moja tu katilia shaka, lam yajuzu lahu an yaqula, basi haijuzu kwake yeye kusema sami'tu Zuhuri, nilimsikia Imamu Zuhuri. Wala an yaqula, wala haruhusiwi kusema qala Zuhuriyu, amesema Imamu Zuhuri. Yani katika vile vyote alivyovisikia kutoka kwa Imamu Zuhuri, lakini sasa kukawa kuna hadithi moja tu ambayo ameitilia shaka katika kusikia kwake kutoka kwake huyo Imamu Zuhuri. Ikiwa ni hivyo, basi haitomjuzia kwake yeye kusema nilimsikia Imamu Zuhuri, wala kusema alisema Zuhuri. Bal lau samia mi'ata hadithi min shaykhi, bali hata kama atasikia hadithi 100 kutoka kwa shekhe, kazuhuri mathalan, kama vile Imamu Zuhuri kwa mfano, kasikia hadithi 100, illa hadithan wahidan minha, isipokuwa hadithi moja tu miongoni mwa hizo hadithi 100, ya'lamu annahu lam yasma'ahu minhu, anajua kwamba hakuisikia kutoka kwake. Thumma altabasa alayhi ainu hadha alhadithi, kisha ikamchanganya dhati ya hadithi hii, akawa hajui katika hizi hadithi 100 ile hadithi moja ambayo sijaisikia kutoka kwa Imamu Zuhuri ni ipi, ikamchanganya ile dhati ya hadithi hii. Fa innahu la yasihu lahu riwayatu shay'un min hadhihi alahadith anhu, hakika haisihi kwake yeye kupokea chochote miongoni mwa hizi hadithi zote 100 kutoka kwa Imamu Zuhuri. Idh ma min hadithi illa wa yumkinu an yakuna huwa alladhi lam yasma'ahu minhu, kwa kuwa inawezekana hakuna hadithi hata moja isipokuwa inawezekana ikawa ni ile ambayo hakuisikia kutoka kwa Imamu Zuhuri. Yani kwa kuwa ma min hadithi, hakuna hadithi yoyote illa wa yumkin, isipokuwa na inawezekana an yakuna huwa alladhi lam yasma'u minhu, isipokuwa ndio ile ambayo huenda hakuisikia kutoka kwa Imamu Zuhuri. Sasa utajuaje katika zile hadithi 100? Sawa, ni zote umezisikia kutoka kwa Imamu Zuhuri, lakini hadithi moja imekuchanganya, imejichanganya na zile 100. Sasa wewe usiseme hata kwenye zote hizo, usiseme kwamba umepokea kutoka kwa Imamu Zuhuri. Huenda ile utakayosema ndio ile ambayo hujaisikia kutoka kwake. Hii ndiyo sharti ya kupokea kwa njia ya alwijada. Sasa leo tutakomea hapo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikia, somo linalofuatia itakuwa ni jahadu sheikh limarwiyihi la yaqdahu fi adalati thiqa, ndio tutakayoendelea nayo. Kwa inshallah tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala afikishe thawabu za darsa hizi, kwanza kwa wazazi wangu mzee Ramadhani Ndaki, lakini pia mama yangu mzazi Bi Zainab binti Andrea na shekhe wangu Sheikh Abu Qasim Nyamkunga. Ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Allahumma amin. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.